Unajua we ni mgeni Kitale, so you don't know me well.
Mi ni mgeni Kitale.
Kama we si mgeni ungeniambia hivyo juu that's my work na a lot of people wanajua my location.
Sikia sasa huyu. Unajua Kitale mi nilikuja lini? Kitale mi nilikuja 207.
Sasa unaona wewe ulikuja 207 na mimi nimezaliwa hapa.
Nilikuwa mdogo lakini 207 ni miaka mingi.
Wewe ni mgeni manze.
Wewe ni mgeni.
Sisi ndio villagers wa huko man.
Next year nafikisha 20 years in Kitale.
Wewe ulikuja.
Nimepata hii Kitale ikiwa tu hivi mzee, sijui Kitale yetu itaendelea lini. Sijui itaendelea lini.
Ah, Kitale imegrow sahii. Sahii si unaona tuko na lami za kutembea ma Audi,
TikTok
Eh,
kama gani hizo? Mimi sijaona
Benz. Tuko na barabara.
gani?
shida hii barabara ni mzuri, shida sasa ni Mitsubishi.
Hii yenye imepita hivi straight.
Yeah.
Eh, tuko na barabara msee.
Ama penye mimi naishi
Wamejenga hiyo hiyo
Eh.
ndio hakuna njia.
wamejenga ni mzuri, si ndio? Natembea anafanya kazi.
Hii yenye imepita hivi straight.
Eh, inaenda hadi ende base.
Hii sio ya county government.
Ingine kwanza. Hiyo si ya Natembeya.
Ah, yenyewe si anatembea zi.
Aje, hiyo si ni ya national government.
Ah, lakini unajua hata kama si yake, si in his regime ndio imekuwa imefanyika.
One thing, nikuulize, unadhani county ya Trans Nzoia iko ina give support kwa like, content creators?
No, hakuna any support.
Aje.
They see like we are doing nothing. Like kuna mheshimiwa nilimtembelea, siwezi mtaja jina.
Okay.
Mimi naweza mtaja.
Sema, sema
Nikamwambia
Obed.
tukusikie.
mheshimiwa, mimi ni mother of one. I'm doing this and this. Na nilikuwa nataka kuexpand my business by the way. Nikamwambia if you can support me at least kidogo. There's something I'm lacking in my business. Nikamwambia even I'm a TikToker, nikamwonyesha account yangu. My account was 400K followers. Then
Eh, niliona. Sasa hata inaenda 470 something, ama?
ananiambia hii account yako ni ya ujinga.
Hey.
I was like,
Okay, like me
ati vitu unafanya ni ya ujinga, surely we are struggling. Alafu msee anakuambia hivyo, na by the way hakunisaidia anything.
Kenye mi believe ni mtu huweka help penye ye pia ata benefit, unaona? So most of these politicians, I think wana support football juu ya crowd, those other talents juu ya crowd. Unajua as a content creator, maybe we are just two. Hakuna eventually nikidhani hakuna kitu yenye anaweza gain from us tu akitu support as an individual.
Imagine you can gain like me, angeni support.
And again kwanza hii 2027.
The only thing nilikuwa nataka, imagine it was an umbrella. Na mtu alijitolea TikTok akaninunulia umbrella.
Umbrella.
At least alininyima umbrella na nini?
Mheshimiwa anakunyima umbrella. Sema jina yake.
Acha nisimseme.
Mimi naweza msema.
Nimpike saa hii.
But najua vile nimeongea hivyo atajielewa tu. Ai, by the way mtu
Ah,
Unaona?
alifanya nilifeel low. Nilifeel what am I doing in this life? Kama mtu hawezi nisaidia.
mi kitu yenye mi hushangaa na hawa like kama county government yetu. Sijui hata CSC, CECs wanaitwanga waja hawa cabinet secretary, county cabinet secretary wa youths like hadi is like simjui kabisa.
County Cabinet Secretary. Ni nani huyo?
Hawa se huongelea maneno za ati content creation ama nini. Sasa mi siwezi kataa, mi nimejaribu ku reach out like unajua wewe umekataa kusema, mi I'll go straight.
I think huwa Kenya.
Nimejaribu kutafuta wase wa governor from last year.
Governor ama wase wa governor.
Hata governor mwenyewe like hadi nimeenda like kwa ofisi zao nini from last year like hadi hao wase like wananijua huyo director tunabanjanga naye like hata jana nilikuwa huko kwa ndio nikiona Obed, niliona Obed na wase gari kwanza yenye Obed anaendesha like hata huwezi jua ni MCA like alikuja hivi mimi nikafikiria like ni wase wengi hata nisitoke kwa point like county government ni clout tu like ni kupiga piga clout na youth lakini hakuna.
Governor anaogopa tough questions. Unajua akikuja hapa tutampika. Ama Juzi juzi tumekuwa LD mimi na boys wangu shughuli fulani, mimi na Hunter. Ni kitu real tulikuwa tunashughulikia na ikakuwa fiti. So huyu blogger wa governor wa hii kaunti ya Trans Nzoia akachukua picha yangu na huyo boys akapost, akaanza kusema huyo jamaa kwanza ako chini sana.
Namjua anaitwa Hama. Huyu sasa ameleta hate, si unaona?
Hama uko Hama ako chini. Hama ako chini juu.
Umeamua tu kutoanisha governor right juu msanii ako hapa.
Hapana, mi nasema ukweli, Hama ako chini juu kwa nini?
Eh.
Wewe unachukua picha, hata unajua kitu tu ni ukweli, lakini juu unataka clout ama kufunika incompetence yenye inaendelea kwa county, mnaanza kupiga kelele ati ilikuwa uongo. Natumia picha ya mtu vibaya hata hujamuuliza. Huyo jamaa ako chini, lakini ni sawa tu.
Lakini acha tuangoje hii 2020, hii ni 2026.
Hiyo effort wangekuwa na
Hii 2026 unajua by the way mimi nilipoteza simu yangu aki msinichekele.
Uliibiwa hukupoteza, uko chini.
Sikia kuvuka mwaka.
Msinichekele.
Alipoteza mpaka nguo.
Si siku ya ku Sasa hiyo ilikuwa lazima useme hata hapa.
Walikuwa attack.
Si ati waliniattack.
Walimtoa nguo, alitembea uchi.
Like umefanya hata nimesahau kitu yenye nilikuwa nataka kusema. Hii 20 hii 2020 Sitaki kulia shida.
Ulikuwa unataka kulia shida.
Hii 2026 and 2027 our politician watajaribu ku reach out maybe watu wengi TikTok, Facebook, hizi ma social media platform, wakitafuta maybe crowd ya kuwapigia kura.
Weka tilambo akuchangie.
Pia sisi content creator wa Kitale, venye tu wametufanyia, pia sisi like tuwafanyie hapo. Mtu asikuje like kwa platform yako Fina anakwambia yo maybe umuendorse.
Alafu niko na
Mimi nakuona.